Wanyama wako wengi ila Simba yuko mmoja.
Simba.
Kwa Aden Balua alikumbuka ya nyuma yaliyotokea dakika 15 zilizopita, akawaza inaweza tena ikawa hii ni nafasi ya goli.
Bana, mtazamaji wa Kanyuka TV, nipo zangu naendelea kupiga jelamba kwenda kuungana na mashabiki. Kama unavyoona hapa ni mshabiki wa Simba, jezi inajionyesha kabisa. Pia niko na mshabiki wa Yanga. Watakwenda kutupa taswira yao katika wiki iliyomalizika, wameona zipi timu yao katika mashindano ya klabu bingwa. Bana blaza, mambo vipi?
Safi sana, fresh sana.
Kama kaa mnyama ulimuona
Mnyama acha mnyama, hadi Simba nimemuona. Wanyama wako wengi ila Simba yuko mmoja.
Simba?
Simba.
Wanakwambia Simba katika mashindano ya klabu bingwa huwa anakuja kivingine vibaya mno, na ushindi wa jana wamefanya na ni makadirio kama ushindi uliopatikana dhidi ya Nkana Big Bullet walipomfanya vibaya mno.
Kabla ya kusema Simba kimataifa ni hatari, waliosema ndo waliompa jina kwamba Simba mnyama wa kimataifa.
Ni hatari.
Kwa hiyo wao wanasema walioyasema, usishangae.
Okay. Kuna muda tuliona goli la mapema la nani Mabululu kafunga goli, kaja upande wa mashabiki wa Simba kawanyamazisha kwamba shughuli naimalizia hapa hapa. We kama mshabiki wa Simba, goli imefungwa mapema, ulikuwa unajisikiaje huku moyo wako?
Moyo ulidunda pa, lakini nikaamini kwamba Simba hajawahi kupoteza mechi kama ile muhimu, afu ni ya kimataifa. At least afu unajua Simba anapokutana na matajiri wana watesa sana. Simba anafungwa na maskini, Simba hafungwi na tajiri.
Lakini Raja Casablanca tajiri,
Tajiri ndio kaja na ndege ya kukodi kutoka huko mpaka kuja huko, lakini hapa si ndo kwa Mkapa. Kwa Mkapa sio unapajua.
Raja Casablanca kamfanya vibaya kwa Mkapa, unakumbuka ile mechi?
Raja Casablanca ni tajiri, ndio ni tajiri mwenye pesa za mkopo.
Lakini turudi kwenye mechi.
Ana cash. Yeah.
Unaiona wapi nafasi ya Kibu Dennis kwa mechi iliyoonyesha jana? Tuseme kabisa Edwin Balua anakwenda kunyang'anywa namba yake ama Kibu Dennis bado hajamfikia Edwin Balua?
Hapana, kila mmoja na ubora wake, hakuna ubora wa kulinganishana. Ndio maana kilo moja ya mchele na kilo moja ya pamba zote bado ni kilo, zitatofautiana wingi tu wa macho kwamba huu ni hivi vitu ni vingi, lakini mwisho wa siku uzito ni huu mmoja.
Mmoja.
Tuseme tangu msimu kuanza, ukweli huu ndugu yetu Kibu Dennis mnyama hakuwa kwenye perform kabisa. Nafikiri ni zile safari zake na yale mambo aliyomkuta katika akiwa likizo, umeona kwenye pre-season vile na nini. Kwa hiyo mara nyingi sana Kibu confidence yake ya kichwa kilikuwa hakijakaa vizuri, lakini mechi ya jana at least kaanza kuonekana Kibu ndio yule tunamjua, Kibu kutoka Mbeya City, Kibu hadi anakuja Dar es Salaam pale anashuka mnyama. Kibu alikuwa ni mtu wa namna gani? At least jana ndo anaanza kuonesha Kibu bado naweza kufanya kazi na kuitumikia Simba, sina tena mawazo na kwenda timu nyingine.
Okay. Tunatambua kabisa sajili zilizofanyika. Jean Charles Ahoua kaonyesha performance kubwa, Debora Fernandes Mavambo kaonyesha performance kubwa pia na Musa Kamara. Tuseme kwa sajili iliyokuwa inaombwa sana Joshua Mutale. Mutale kwa performance amezionyesha katika mechi mbili ya away pamoja na ya nyumbani. Una mchezo wake jinsi gani alivyo, anakimbia bila mafanikio yote. Labda vipi kwanza nizungumzie kabisa kurudi kwako kama mshabiki.
Joshua Mutale kinachomsumbua bado hawajawa na muungano. Timu haijawa na muunganiko, timu bado inajipambania. Timu yani ujue Simba yani robo tatu ya kikosi ni kipya. Kwa hiyo bado Joshua Mutale anahitaji nafasi na muda pia. Atakaa vizuri tu, atakaa vizuri tu mnyama.
Tunaona goli la tatu la Balua. Balua amekimbia, Kijili ashafungua, Ateba ashafungua. Lakini Balua kaamua kaimalize mwenyewe.
Kafanya maamuzi mwenyewe kutokana nini, awali ilipatikana goli kama ile, nafasi kama ile, lakini ilisomekana kama ni offside. Kwa Aden Balua alikumbuka ya nyuma yaliyotokea dakika 15 zilizopita, akawaza inaweza tena ikawa hii ni nafasi ya goli, naweza nikatoa assist ikawa tena ni offside. M2 hii nipambane mwenyewe. Unajua unapokuwa mchezaji lazima uwe na akili nyingi za kuzaliwa, na unapoichezea Simba lazima uelewe kitu gani atakao kifanya.
Kabisa.
Unajua Simba sasa hivi na watu benchi pale, sio unaelewa?
Nini?